Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, hapa ni roundabout ya Kigogo, ndipo ambapo nimefika El Capitano hapa, nauza bora kabisa kwa kutokea. Kama unavyoona hapo nyuma ni mnara ambao unapatikana hapa njia panda ya Kigogo, almaarufu kabisa wanapoita Kigogo Roundabout. El Capitano imetia maguu hapa kuja kuzungumza na wadau kama ilivyo ada ya El Capitano, na wale mabingwa Yanga Afrika ni nao vile vile wataenda kuzungumza yao ya moyoni, ni jinsi gani ambavyo wameweza kufurahia ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara 2021 2022. Kama wewe ni mwananchi basi stay tuned, kaa tayari ili uweze kujua wananchi wenzako wanasemaje kutoka hapa maeneo ya Kigogo njia panda. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika kurasa zetu za YouTube kule napo tutatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Niko maeneo ya Kigogo hapa na nitarindima leo mpaka baadaye sana, nikizungumza pamoja na wananchi, lakini vile vile wadau wa mpira wa Tanzania. Bwana, kama nilivyokujuza awali kwamba niko maeneo ya njia panda ya Kigogo maarufu kama Kigogo Roundabout, na nimekuja hapa kuzungumza pamoja na wadau. Na baada ambayo tumeweka mezani leo, tunafahamu kuwa mabingwa Yanga Afrika ni mabingwa tayari kwa msimu wa 2021 2022. Wameupokea vipi ubingwa wao? Wanajidai vipi na ubingwa wao ikiwa imesalia mechi tatu kuweza kukamilisha mzunguko wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini vile vile na mechi ya fainali ya FA dhidi ya hawa hao Coastal Union. Je, wataenda kuchukua kombe la tatu kwa msimu huu au watamwachia Coastal Union ili angalau na yeye aweze kuonja ladha ile ya Confederation Cup? Niko hapa na wadau wangu na tutazungumza kuhusiana na ubingwa, lakini vile vile tutakuwa na mada nyingine ambayo itahusisha hata wadau wengine wa Simba, wa Yanga, lakini wa Azam na vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Ubora wa viwanja vyetu, je, unasaidia ligi kukua au unadumaza ligi yetu? Nao pia tutalizungumzia hapa kutoka maeneo ya Kigogo Roundabout. Bwana, inakuwaje?
Salama vipi hali?
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Nimefika hapa, nimesikia unajinasibu kuwa wewe ni mwananchi lialia kabisa.
Mwananchi.
Ubingwa umeupokea, kwanza jana ubingwa ulipokea ukiwa sehemu gani? Ukiwa uwanjani, ukiwa kwenye banda la mpira au ukiwa nyumbani umetulia?
Ubingwa jana umenikuta mimi nikiwa bandani mwanzo wa dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Kwa umetetema, umechapa bakora.
Sana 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 hivi sasa hivi ndo naamka na kuja kijiweni toka jana.
Lakini watu tunaona kama una mushkeli hapa, tunaona na ili nyekundu, umemkaja na nyekundu wakati njano na kijani ndio inapepea.
Ukiachana na timu yangu pendwa Young Africans, timu yangu nyingine ni Bayern Munich. Ehe, kwa hiyo hii hapa nime appreciate ya Bayern Munich.
Kwa hiyo hapa hii Bavarians au sio?
Ndio.
Bwana, unazungumziaje kwanza ubingwa kwa sababu miaka minne imepita bila ubingwa, hatimaye mmekuja kupata ubingwa sasa. Ubingwa unauzungumziaje au una maana gani kwako?
Ubingwa wetu una maana kubwa sana. Cha kwanza Yanga kama unavyoelewa tunaenda kwenye mfumo mpya. Tunaenda kwenye mfumo mpya tukiwa mabingwa na kila kitu kipya. Hiyo ni maana kubwa sana. Kwa hiyo naamini Yanga inayokuja baada ya hii ni moto wa kuotea mbali, haishikiki tena.
Unaamini vipi hivyo? Au unamsikiza Manara?
Kwa sababu simsikize Manara, kwa sababu sasa hivi Yanga baada ya kwenda kwenye mfumo mpya kuna mtu anakuja anawekeza pale, anaweka hela zake, na maana akiweka hela zake lazima afanye naye kila namna Yanga kufika mbali na yeye biashara zake fanyaje kukua. Kwa hiyo naamini Yanga ya msimu ujao, Yanga msimu ujao watu kazi watu kazi anayo.
Unarudia tena Yanga msimu ujao kazi wanayo,
Hiyo Yanga hii watu wanaiona ni ya moto, inakuja ya moto wa gesi kabisa.
moto wa gesi. Bwana, ndugu yako anasema kwamba Yanga hii iliyopita na Yanga itakayokuja, hiyo itakayokuja itakuwa moto wa gesi. Kweli?
Ni kweli kabisa. Kwa sababu alichozungumza kwanza, kwa jina anaitwa Simon Matias ndani ya Roundabout Kigogo hapa, kama kawaida mwananchi halisi Yanga Afrika. Yanga Afrika kama ilivyo Yanga Afrika, Yanga iko vizuri, iko idara nzuri, imekamilika kila idara.
Ubingwa ulipokea ukiwa wapi ubingwa wewe?
Yaani bwana ubingwa nipigilia kwa mabandani hapa anashangilia namna hii, Yanga Afrika namna hii, Yanga juu mbele kwa mbele.
Ubingwa miaka minne sio mchezo ujue.
Sio mchezo, lakini jitihada tumefanya na timu iko imara. Iko imepiga mara vizuri na itaendelea kuwa imara zaidi kwa sababu mipango iliyoendelevu pale, mipango mingi sana endelevu pale. Yaani zaidi ya hapa tulikokuwa. Yaani tuko vizuri, idara nzuri, viongozi wazuri, yaani kila sehemu wameshikamana.
Ubingwa wa FA vipi?
Ubingwa wa FA ukamata vile vile. Hakuna mpinzani kutuzuia kwa sababu toka ligi tumeanza hakuna mtu, hakuna mechi tuliyopoteza. Toka tumeanza hakuna mechi tuliyopoteza. Mwanzo mwisho tunapiga watu wanatulia. Wanapiga watu draw ndo washangilia shangilia, lakini mwisho siku wakazolewa ngawe sani ligi kama hivi tu kwa piga piga mara mbili mara tatu, hakuna namna. Sisi ndio Yanga Afrika.
Bwana, wewe ni mdau wa Simba. Lia lia kabisa, lakini kwenye nyeupe unaongea nyeupe, kwenye nyeusi unaongea nyeusi.
Wapinzani wako Yanga walistahili huu ubingwa?
Walistahili kwa sababu sisi kuna makosa tuliyafanya. Tulikuwa tunasajili kwa mfumo ya mihemko, kwa sababu namna ambavyo usajili umefanyika wa msimu huu ni kwamba tulikuwa tuna shida ya striker, lakini viongozi wetu wakatusajilia mawinga wengi kiasi kwamba hawajatusaidia. Kwa kifupi, viongozi wametukwamisha mno. Ukiacha kutokupata ubingwa, lakini Simba msimu huu ndio Simba ambayo imecheza hovyo kuliko Simba zote tangu mimi nimeanza kuifahamu Simba. Kwa hiyo yani usajili wake umekuwa hovyo, na mpaka usajili wa kocha, naye kocha alikuwa ana kiwango kidogo sana. Kwa hiyo hatukuperform vizuri. Kushika ubingwa ni timu yote inaweza kushika ubingwa, lakini tatizo letu sisi tulikuwa hatuchezi vizuri.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Yanga imesajili wachezaji wake, kwa jinsi ambavyo imeweza kusuka kikosi chake, unaona kabisa kwako wewe ilikuwa ni ngumu kuweza kupenya na kuweza kuchukua ubingwa.
Ya, labda tulikuwa tunasubiria mazingaombwe tu kwa kile kikosi ambacho tulikuwa nacho, kwa sababu Simba waliondoka wachezaji wawili, aliondoka Chama alafu akaondoka na Miquissone. Sasa kamati ya usajili ikasajili wachezaji karibia 7, wengine si kama yule Duncan Nyoni alikuwa anaonekana mchezaji mzuri, lakini baadaye akatolewa. Kwa hiyo uongozi ulifanya yani hapo kwa kifupi ulizingua yani. Hawajatutendea haki sisi mashabiki wa Simba kabisa.
Kwa hiyo wape hongera basi Yanga Afrika.
Hongera zao, maana wameshinda miaka 4 sio michezo.
Asante sana, nashukuru sana mpinzani, wewe ndio mpinzani wa halisi. Kukubali mziki wa Yanga Afrika, yani jambo zuri sana na jambo la furaha sana. Nimefurahi bwana, asante sana bwana. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Ndugu yako Meja ametoka kuzungumza hapa. Yes, Simba Sports, na nimeambiwa na yeye pia Simba Sports wa kulia leo kugaragaza. Ubingwa mmeukosa, mmepoteza. Tuseme mmepoteza vikombe vitatu mpaka sasa hivi. Poteza ngao ya hisani, mmepoteza ligi kuu, lakini vile vile mmetolewa katika FA na bado fainali haijachezwa, inachezwa Coastal Union pamoja na Yanga. Kwa upande wako wewe, unaona mlistahili kupoteza vikombe vyote vitatu hivi ndani ya msimu huu?
Hatukustahili.
Hamkustahili.
Yeah.
Kwa nini unasema hamkustahili wakati ndio mshapoteza tayari?
Kwa mwenendo wa ligi yetu na mwenendo wa uongozi wa TFF katika nchi yetu ya Tanzania, Simba anastahili kupoteza makombe yote.
Ya kuelewa hapo, hebu nirudishie vizuri hiyo sentence yako vizuri.
Narudia tena. Kwa mwenendo wa ligi yetu ya Tanzania, kwa mwenendo wa TFF walichokifanya mwaka huu, hata mwanangu ana miaka 4 nikimuuliza TFF wamefanya nini mwaka huu, ataniambia baba wamefanya 1 2 3. Yanga anastahili kuwa bingwa tena kwa makombe yote, na kombe watakocheza tarehe 2 mwezi wa 7, Yanga anashinda kwa mwenendo wa TFF.
Kwani pale wapi mlipofungwa Mwanza, TFF alihusika?
TFF hakuhusika.
Kwenye sare mbili za Simba na Yanga, TFF alihusika?
TFF hakuhusika.
Sasa kwa nini Yanga useme kwamba kwa mwenendo wa TFF Yanga anastahili kuwa bingwa?
Yeah, kwa sababu hivi unapoanza safari alafu vikaja vikwazo mbele ya safari, hiyo safari utaenda vizuri?
Hauwezi kwenda.
Ndio jibu hilo. Yaani hapo ndio mimi nimemaliza hapo. Kama kuna mengine unaweza ukaniuliza.
Bwana, mlistahili kupata ubingwa?
Ni kweli na ni haki yetu, kwa kuwa Yanga ya sasa ni mtego wa panya. Ukiingia kizembe lazima unase.
Yanga ya sasa
Ni mtego wa panya. Ukiingia kizembe lazima unase. Kwa hiyo tuna haki ya kubeba kombe, na ukiacha haki hiyo bado tunahitaji kusongesha gurudumu. Unaelewa? Kwa hali yoyote na kwa uwezo wowote, kwa sababu pesa tunayo na wachezaji wazuri tunao. Hatuna sababu ya kukosa vikombe. Yanga iliyopita siwezi kuilaumu sana kwa sababu ilikuwa kwenye hali ya uchumi. Kwa hiyo hata walivyochukua siwezi kusema kwamba wana uwezo mkubwa. Tulumbane sasa hivi. Wao pesa wanayo na sisi pesa tunayo. Hamna visingizio hapo. Sajili unaowaweza na sisi tuna sajili tunaowaweza. Kati. Unaelewa?
kutane kati. Kwa hiyo ulistahili kwa 100%.
Asilimia zote.
Ila ndugu yangu Meja anasema kwamba walisajili vibaya wao, kwa hiyo mwisho wa siku wao wachezaji ndio wamewaangusha, usajili au kamati ya usajili ndio imewaangusha wao.
Hilo kosa ndani ya timu yao, kwa sababu unapoamua kumweka kiongozi fulani pale ambaye muda wote anajitanua, lazima ataleta effection kubwa. Effect kubwa lazima itakuja. Lakini ukimleta kiongozi mwenye kukubali mawazo ya watu, mtasajili wachezaji wazuri.
Unaelewa? Sasa hao wamefelishwa na viongozi wao. Sisi tunaomba waendelee kufelishwa hivyo hivyo ili sisi tusonge mbele. Unaelewa?
Yaani wafilishwe hivyo hivyo.
Adui yako muombe njaa. Umeelewa?
Wao umesema kwamba wao wanataka wao wawe na hela na nyinyi muwe na hela.
Wao hela wanayo.
Hela wanayo.
Mo ameweka bango akasema B20 zipo kwenye akaunti. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku sijui bango tupu, sijui hela zimewekwa kweli sijui. Lakini mwisho wa siku tumewapasua wao. Unaelewa? Wakile wakiweka tunawapasua wao. Kwa hiyo uhalisia uko hivi kwamba pesa Yanga wanayo, Simba pesa wanayo. Mziki sasa kwenye usajili, kiongozi gani ambaye ataleta wachezaji sahihi?
Bwana, bado tuko hapa Kigogo Roundabout. Tunaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter na Facebook, sisi tunatumia kama Adventure247 TV. Bado niko hapa Kigogo Roundabout na tunaendelea kupiga story pamoja na wadau. Mada ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ni kuhusiana na ubora wa viwanja au ubovu wa viwanja. Unaipandisha ligi yetu au unadumaza ligi yetu? Waziri amesema viwanja vitano vitawekwa nyasi bandia. Jinsi ambavyo umeona kwa hii ligi ambayo mpaka inakaribia kuisha sasa hivi hapa, kwa ubora wa viwanja vyetu, unaona ligi yetu ilikuwa inapanda au ilikuwa inadidimia?
Kwanza kabisa kama viwanja vikiwekwa tutashukuru sana kwa sababu ligi itapanda. Itakuwa ni bora kidogo. Kwa sababu unajua kuna wachezaji wapo timu ndogo wanajua mpira. Yaani kiukweli wanaujua, lakini viwanja vya kule vinawafelisha. Ukimwangalia kama Mkandala, ya Cleophas Mkandala, mpira anaocheza, kiwanja tu cha kule kinamfelisha, lakini anaujua mpira. Umeona? Ukiangalia majeruhi mengi yanatokea hapa kwa wachezaji wetu, yanachukua muda mrefu kwa sababu ya nini? Sehemu anayodondokea ile ya uwanja. Mzee, kama hapa kweli Mkwakwani sijui unapiga hapo goti chini, lazima ukae muda mrefu nje.
Kwa hiyo serikali kutengeneza viwanja kwa ligi yetu itakuwa bora zaidi.
Ni yani itakuwa ni bora zaidi. Yani itasaidia sana sana. Kwa sababu tutaona mpira mzuri baina ya timu kubwa hadi ndogo zenyewe zitakuwa zinacheza mpira mzuri. Mpira utakuwa unafuata njia zake. So mpira ukidunda hapa unaukuta kule. Hiyo itakuwa yani wajitahidi sana serikali. Tunawaomba sisi wadau wa soka wafanye hilo swala yani. Hata hiyo viwanja vitano vitasaidia. Na vikifungwa na taa kidogo, hata yule anayerusha matangazo, yeye mwenyewe aloingia mkataba kurusha matangazo, hata kirusha kwenye nchi za jirani wakiangalia, ligi ipo vizuri. Yaani wasihangaike, nasema tu utengeneze uwanja mkubwa wenye mashabiki wengi, majukwaa sio tatizo. Yaani hata ukiangalia juzi mechi kuna mechi ya championship hapa imechezwa kwenye uwanja wa Nyamagana. Pale kuna kapeti lakini hamna majukwaa, watu wanasimama lakini kapeti. Una enjoy.
Ubora wa viwanja au viwanja vyetu tunavyo katika ligi kuu soka Tanzania bara, jinsi ukiviangalia ubora wake unasaidia kupandisha ligi yetu au umedumaza ligi yetu? Kwa jinsi mtazamo wako wewe unavyoona, umedumaza ligi au umeimarisha ligi zaidi?
Tatizo letu sisi kama tunataka tukue kimpira, tusiangalie tu kwenye viwanja. Sisi tuna matatizo mengi sana. Yaani tatizo kubwa linalotusumbua sisi kwamba hakuna watu wa mpira. Yaani kuna propaganda tu. Umeelewa? Yaani ukianza TFF pale hakuna watu wa mpira. Yaani hawapo kwa ajili ya kuendeleza mpira. Nikuchukulie mfano mmoja. Sisi kuna timu moja ilienda kuchukua kombe la dunia la nadhani watu wa mitaani la Coca-Cola. Hebu uliza kama kuna mchezaji hata mmoja unayemjua wewe ambaye anacheza. Alafu kuna Serengeti Boys ilienda ikachukua kombe, lakini hakuna hata mchezaji mmoja ambaye unamjua sasa hivi anacheza mpira. Kwa hiyo sisi tuna matatizo huko. Yaani kwenye uongozi wa TFF tatizo la kwanza. La pili, marefa. Kwa sababu hata tukiwa na viwanja vizuri, marefa yenyewe mpira kwa mfano kama mechi ya Yanga ile mpira si umetoka kwenye kona ukaja ukafanyaje tukaambiwa sijui nini ni faulo. Umeelewa? Tatizo marefa. Viwanja hilo ni tatizo la mwisho kabisa. Kwa sababu sio sisi tu. Hata hizo nchi za watu huko bado wana viwanja vibovu.
Ukiangalia hivyo viwanja sasa, turudi katika hivyo viwanja, ukiviangalia hivyo viwanja jinsi ambavyo unaangalia wewe, ukiachana na matatizo mengine yote, viwanja pia vinasababisha kudumaa kwa ligi yetu.
Hapana. Viwanja visababishi hivyo. Sababu mchezaji mzuri ni mchezaji mzuri. Hawa wachezaji unaona wana perform kwenye viwanja hivi, kwa mfano Mkwakwani. Hawa huwa tunaonaga wakati mwingine kwenye viwanja vya mchangani kabisa, lakini pasi zinafika na mpira unachezwa. Ni kweli mpira unahitaji kiwanja kizuri, lakini huko kufika huu ni uwekezaji mkubwa ambao serikali, umeelewa, ilitakiwa ifanye hivyo kwenye viwanja vyake, kwa sababu sasa hivi sisi tunatumia viwanja vyote vya serikali vya CCM. Umeona? Kwa hiyo wao wenyewe hawajaona kama mpira ni biashara, na ndio maana hawajawekeza huko. Mbona kwenye ofisi zao wanazipaka rangi vizuri, wanafanyaje? Ina maana hawajaona kama kuna biashara. Tatizo letu
Serikali imesema kwamba kupitia bajeti iliyosomwa hapo juzi, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amesema kwamba Wametenga bajeti ya kuweka nyasi bandia katika viwanja vitano. Je, kama mfano zinawekwa hizo nyasi bandia katika viwanja vitano, hauoni ligi yetu ikinyanyuka kutoka hatua moja kupiga hatua nyingine?
Haiwezi kunyanyuka isipokuwa itakuwa tu yani inafanyaje? Yani kwamba wanaoenda kuangalia ndio watapata burudani, kwa sababu hata viwanja vikiwa vizuri, sisi tuna kiwanja kile kizuri cha Mkapa, lakini tumefika wapi?
Yaani kwa swala hilo hapo, ukianzia katika swala la viwanja pia vinadumaza soka, vinahitaji ukarabati na mambo mengine ili kuinua soka kiujumla. Kwa hiyo unapokuja katika swala la viwanja napo pia ni changamoto, ila kuna changamoto nyingine nyingi kubwa zinazochangia. Kwa sababu kama sasa hivi tunaambiwa bajeti ilivyotolewa vitatakiwa nyasi viwanja vitano, ila bado ni vichache. Wanakuja wachezaji wenye uwezo mzuri wa kucheza, kustahili kucheza viwanja vingi vizuri. Katika idadi ya mechi zake anazocheza home and away, angalau hata mechi 15, 16 awe na viwanja vizuri, aende katika nyasi iliyo clear, aweze kupata matokeo. Lakini anakosa, anakuwa anatumia viwanja viwili au vitatu vyenye nyasi bandia, inampelekea hata kucheza mechi chache, kurudisha kiwango chake kiwe chini, aonekane ajui. Akienda kwenye nchi za wenzetu zenye viwanja vizuri, unamwona mchezaji karudi kwenye soko anaonekana vizuri. Sasa ile inakuwa ni tatizo kwetu. Pia tatizo lingine, sisi hatuna shule za michezo. Ukienda kama kwetu kwa wenzetu Misri pale, Misri wale wanazalisha magolikipa namba 1, yani kila klabu yoyote ile golikipa anatakiwa awe mzawa. Ukishatoka hapo golikipa mzawa ikija kucheza kimataifa, timu yao ya Misri watakosa vipi golikipa wa kucheza? Wanachagua tumchague golikipa nani mzuri, maana tushawatengeneza, wapo wengi. Kwa hiyo kama sisi hatuna hata shule hiyo, tungeweza tunasema tunatengeneza bwana namba 1 2 3 4 5 awe mzawa. Katika kila klabu chochote awe mzawa. Basi kila namba hapo inatoka vizuri. Dakika ya mwisho tukija tunakusanya, tunakuwa na wachezaji wengi wazuri. Ila hivyo vitu hatuna sisi. Haya, tukisema hata dakika hii tutoe namba ya wachezaji hata 50, 60, 70 tuwagaramie kwa miaka 7, 8 hata 5. Kuanzia wenye miaka 18, 18 wenye uwezo, tukawapeleka nchi za wenzetu kibao, tukawasambaza, wakaja wakawafuata hawa kaka zao wanacheza timu ya taifa. Kidogo tunakuwa tunasogea. Lakini kwa kutegemea kama hivi urekebishe kiwanja ndio utamaliza, hatutokuwa tunafika katika soka. Bado itakuwa ni tatizo na tatizo litaendelea, litaendelea, litaendelea.
Kwa hiyo kwa upande wa viwanja inahitaji ukarabati wa hali ya juu.
Wa hali ya juu.
Kwanza napenda ni kufahamisha kitu kimoja. Unapozungumzia viwanja kwenye soka la Tanzania au viwanja vya TFF au viwanja vya chama cha mpira cha Tanzania. Kwanza chama cha mpira cha Tanzania vina viwanja vitatu.
Vitatu ambavyo ni
Ambavyo ni Nyamagana Mwanza, Karume, umeona, na kile cha Mkapa. Hivyo ndio viwanja vyao. Vilobakia vyote sio viwanja vyao. Vilobakia vyote kile kingine ni kiwanja cha Uhuru, maana yake ni kiwanja cha jeshi. Na vingine vyote unavyoviona majina yanaanza mbele CCM, alafu ndo kiwanja. Ushanielewa? Sasa unaposema sijui tuzungumzie kuhusu ubora wa viwanja Tanzania, hiyo kwanza mimi naitoa kwamba TFF hawana viwanja au mikoa haina viwanja. Lakini uwezo wa kupata viwanja mikoa inayo. Kwa sababu hata hiyo unaosikia ile uwanja wa Majimaji, ule uwanja wa Majimaji walijenga wenyewe wale mkoa, kama unafahamu. Kwa hiyo uwezo wa kupata viwanja nao, ule Arusha ule Sheikh Abadi, usio uwanja wao, uwanja CCM ule, lakini waliujenga wao mpaka vile kwa mzuri. Ushanielewa mpaka hapo?
Sikia.
Sasa ninachokwambia kwanza kwenye viwanja, mimi kwanza kwenye viwanja siwezi kujibu kitu. Kwamba kwanza hatuna viwanja sisi tunaweza tukavitengeneza vikakaa vizuri kwa sababu sio vya kwetu.
Sasa hao ambao wanavimiliki, sio wanavikodisha kwa hivi vilabu ambao vinafanya kama viwanja vyao vya nyumbani. Sasa kwa nini sheria kali sio na TFF kwamba kiwanja kinatakiwa kiwe na hadhi hii hii na hii ndio utapata leseni wewe ya kuingia katika ligi kuu soka Tanzania bara? Kwa nini hatuwezi kufanya kitu kama hicho?
Vitu kama hivyo tunaweza tukafanya. Labda nikuulize swali moja dogo tu. Nikuulize swali moja dogo tu. Ushawahi kusikia TFF kajenga kiwanja?
TFF? Hapana.
Nani anajenga kiwanja?
Serikali
Umeona tofauti hapo? TFF kazi yake nini?
kusimamia mpira.
Kusimamia mpira maana yake nini?
Ndio kama hivyo uendeshaji.
Nakuuliza, ukisimamia familia na vitu gani vingine vinaenda?
Kusimamia familia, watoto wale, watoto waende shule, walale.
Sasa TFF unasimamia mpira na maana na mambo yake mengine yote. Sasa hata siku moja toka Fati mpaka leo hii hakuna kiwanja kilichojengwa zaidi ya serikali kujenga kiwanja. Kwa hiyo sisi za Tanzania tunathamini sana hela kuliko ushindi. Na ushindi unataka uboreshe. Kuboresha ushindi maana yake kuboresha timu ziliopo. Shalewa hapo. Timu ziliopo zikiwa nzuri basi ushindi ndio maana. Lakini sisi tunatazama sana hela.
Kuliko nini? Ushindi. Ushindi unapokuja kuna mtu analalamika kwa nini tumeshinda? Kakosa hela. Nakuuliza swali moja. Toka nazaliwa mimi babangu kacheza Karume pale. Naijua Karume vizuri toka na minazi mirefu. Sawa eh? Wewe unataka kumebadilika nini?
Hakuna kitu badilika.
Uko wapi ule uwanja?
Upo pale pale.
Sasa unataka kuniambia tunaenda kujenga uwanja Mkwakwani?
TFF hawana uwanja. Lakini nikija kwenye swala la pili, tunapozungumzia swala la soka, hivyo hivyo viwanja vya CCM, hivyo hivyo viwanja sijui vya mashirika na kadha wa kadha, vinasaidia mdogo mdogo kukuza soka la Tanzania, lakini si kiukubwa huo. Maana most of viwanja vingi vya hapa Tanzania, hasa vile vya mkoani, vinawapa sana changamoto timu nyingi hasa zinapokwenda kucheza mkoani. Unapoangalia mechi maybe Azam pale, au unapoangalia mechi Uhuru au Taifa, we mwenyewe tu unapenda kuangalia mpira kutokana na timu zinacheza kiushindani, unaona pasi nyingi, unaona watu wanacheza, unaona hata ile mandhari inavyokuwa nzuri, pitch inavyokuwa nzuri. Lakini ukitoka hapo uende Sokoine, ukitoka hapo uende Mkwakwani, unapokaa unaangalia mpira mzee, unaweza kusema hii sio ligi kuu, kwa sababu timu nyingi zinapohasa kwenda mikoani, ule ufundi ambao tunaotarajia, zile pasi ambazo tunazitarajia, zile mifumo ambazo tunazitarajia kutoka kwa makocha wa timu zote mbili zinaharibika. Zinaharibika kwa sababu gani? Viwanja vingi havisapoti kupiga pasi nyingi, viwanja vingi havisapoti kucheza mpira. Kama tunataka kukuza soka, kwanza tuje kwenye viwanja. Sasa viwanja tunavitengenezaje? Kweli hatuna viwanja kama timu, kweli hatuna viwanja kama TFF, lakini si sababu ya sisi kutokuwa na viwanja bora. Hivyo hivyo vya CCM. TFF wakae, timu zikae na CCM zibagain namna gani wanaweza kavisaidia vile viwanja, namna gani wanaweza wakaweza wakaviboresha vile viwanja. Mi sidhani kwamba au CCM wanaweza wakakataa kwamba huu uwanja sasa umekaa hivi, natakiwa tuutengeneze hivi, kwa sababu uwanja wenyewe CCM wanaukodisha kwa timu, and wanavyokodisha kwa timu, watu wakienda kucheza pale mpira kuna pesa ambayo wanaipokea CCM kama CCM. Kwa hiyo pia inawapa kwao kipato. Sasa kama inawapa kwao kipato, wakikaa, wakidiscuss, wakibargain, wakinegotiate vizuri, mimi naamini wanaweza wakatengeneza uwanja ukawa.
Bwana, maneno mazuri kabisa ambayo kuzungumza hapa ndugu yangu kuhusiana na viwanja ambavyo vimezungumziwa. Ilikuwa hapa maeneo ya Kigogo Roundabout na ndio kuzungumza mada mbili tofauti. Mabingwa Yanga Afrika wa msimu wa 2021 2022 wametoka kutwaa hapo dhidi ya Coastal Union katika ushindi wa bao 3-0. Fiston Kalala Mayele ameonekana kuwa the king kabisa, ni mtu ambaye anaweza kukua muda wowote kabisa. Lakini vile vile tumetoka kuzungumza issue za viwanja. Viwanja vimesaidia vipi au vimerejesha vipi au zinasaidiaje soka letu la Tanzania? Nilikuwa hapa El Capitano hapo nauza bora kabisa. Kwenye bega langu la kushoto kuna C kwa maana ya captain. Ni captain bora kabisa kuwahi kutokea hapa na sehemu nyingine yoyote. Kijiwe chochote ambacho nataka kupika basi wananikabidhi kuwa captain wao au nauza wao wa kuendeshea kijiwe chao. Ndio jina la captain ambapo lilipotokea hapo. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sio tutambulika kama Adventure247 TV. Lakini vile vile unaweza kupita katika ukurasa wetu wa YouTube, napo tutatambulika kama Adventure247 TV. Unaweza kusubscribe kwa bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kutoka hapa maeneo ya Kigogo Roundabout mpaka wakati mwingine, chao.